Yes bwana, nikwambie tu kitu kimoja, yaani ili upate vitu vizuri siku zote na kuhakikisha tu umeconnect na Kasi Media kwenye YouTube channel yako ambayo tunatumia Kasi Media TZ. Dondoka na kule Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ. Jina langu natoka VGalaxy 96 na kazi yangu ni kusogezea zile stories zote ambazo zinakuwa zina trend kupitia mitandao tofauti tofauti. Kama jana ulikuwa katika mtandao wa Instagram ama ulikuwa online kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii, unadhani siku ya jana uliona lile beef ambalo liliibuka, ama nikasema ugomvi ama tafrani fulani hivi ambayo ilitokea kupitia mitandao tofauti tofauti baada ya msanii ama nikamuita mwigizaji Steve Nyerere kuteuliwa na naweza kasema Tuma ama COSOTA kumteua kuwa msemaji wa wanamuziki Tanzania. Sasa watu wengi sana waliibuka na wakatoa maoni yao. Miongoni mwa watu ambao waliibuka wakatoa maoni yao ni pamoja na msanii Nay wa Mitego, Diamond Platnumz na watu wengine maarufu wengi ambao waliibuka na wakasema kwamba yo, inakuwa vipi mtu ambaye ni wa bongo movie akawasemee Bongo Flava. Kusema kweli watu wengi sana walitoka na wakazungumza ya kwao, lakini kuna wale ambao waliibuka na wakasema kwamba yo, huyu mtu bado anafaa kutokana kwamba yeye ni mtu ambaye hahusiani kabisa na mziki, kwa sababu wanamziki wao wenyewe wana mabifu yao ambao labda kusemeana wao kwa wao itakuwa ni kama tatizo fulani hivi. Sasa siku ya leo COSOTA ameibuka na ujumbe mwingine mpya kabisa. Anaweza kusema alikuwa na labda anabipa anafanya nini, lakini siku ya leo wameibuka na ujumbe mwingine kabisa, wakaandika maoni yao. Nimetaka nikusomee kikao ambacho barua ambayo imeandikwa leo na watu wa COSOTA. Imeandikwa yahusu kikao cha maamuzi. Nataka nikusomee. Shirikisho la Muziki Tanzania SMT limeyapokea kwa mikono miwili maoni na ushauri wa wasanii na wadau mbalimbali wa tasnia yetu ya burudani juu ya kikao juu ya kukaa kikao, kuchukua maamuzi na pamoja kwenye kumpitisha ndugu Steve Nyerere au kutafuta msemaji mkuu mwingine wa shirikisho la muziki. Shirikisho la Muziki Tanzania linaamini wasanii na wadau wetu wote wa tasnia ni waungwana. Kawaida ya waungwana hukusanyika mahala na kujadili mambo yao ili kupata muafaka. Tunaamini sauti ya wengi hufika hadi mbinguni. Hivyo basi shirikisho la Muziki Tanzania linatoa wito kwa viongozi wa vyama mbalimbali vya muziki na wanachama wao pamoja na wadau kuhudhuria kikao hiki cha dharura kitakachofanyika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022, tukikusudia Jumatatu ijayo pale Jangwani Sea Breeze Resort. Kikao kinatarajiwa kuanza rasmi saa 3 kamili za asubuhi. Shirikisho la Muziki Tanzania lisingependa kuwepo kwa muendelezo wa ile kashifa ya wasanii hawajitambui, kwa sababu linaamini kashifa hiyo inaletwa na suala zima la wasanii kujiweka kando au mbali na jopo, pia meza zenye mamlaka ya kuamua mustakabali wa maisha yao. Shirikisho la Muziki Tanzania limewaona wasanii na wadau mbalimbali wakipaza sauti zao, mathalani wengine kuandamana ili mradi kupinga wanachokiamini. Shirikisho la Muziki Tanzania linawaomba wasanii na wadau hao kujisajili kwenye vyama vyao kwanza ili kuwapa viongozi wao nguvu na kisha kujitokeza kwa wingi kupambana kile walichokiamini ili sote tupate kuwa na sauti moja. Wenu katika ujenzi wa taifa. Farid Kubanda KM, afa mkato akaandika SMT. Naweza kusema story ya mwandishi wa hii hapa barua ni Farid Kubanda ambaye ni msanii wa hip hop nchini Tanzania ambaye pia ni kiongozi kwenye uongozi wa shirikisho hilo. Hasa siku ya jana maoni yalikuwa ni mengi sana na watu wakatoa ujumbe wao ambao wengine walikuwa wanasema wanapondea, wengine wakasifia, na siku ya leo imeandikwa barua nzito sana ambayo ndo tuseme labda wasanii watakutana hiyo tarehe ambayo imetajwa husika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022, uwezo akayajenge watu ambao kama ulikuwa unasema pembeni labda kuna vitu ambavyo vinatokea labda uhusiki ama ujihusishi. Sasa nadhani hichi kikao kitakuwa kinalenga labda kutatua changamoto ambazo wenyewe walikuwa wanahisi labda uteuzi kama Steve Nyerere anafaa ama anafai na vitu vingine kama hizo hapo. So naweza nikasema kwamba labda tukawa ndo mwisho wa hii changamoto ambayo ilikuwa inahusisha siku ya jana. Yes, nikwambie kitu kimoja, ukiachana na story ya Steve Nyerere na kina Farid Kubanda Tanzania huku na mambo yao ya uchaguzi tuma na vitu vingine kama hivi hapo, siwezi kuondoka hivi hivi bila kukusogezea story za mbele. Mimi nadondoka mpaka nchini Marekani, plus one Marekani. Tunakutana na story ya Mnyamwezi Kanye West. Kanye West bwana, siku zote haishwi kabisa story. Yaani jamaa bwana, yeye na kiki ni kitu kimoja. Sasa This time jamaa anaweza kusema hajaingia na kiki. Hii story iko serious, iko more serious sana. Iko hivi. Star kutokea nchini Marekani Kanye West ameingia kwenye historia kwa kutajwa kuingia kwenye mtaala wa elimu kwa kuwa mfano na kuwa sehemu ya wanafunzi kujifunza kwa kuwekwa kwenye kitabu cha somo la historia kwa wanafunzi wa sekondari nchini Marekani. Kikao chake na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump katika ofisi ya rais Oval Office ndani ya ikulu ya White House mnamo Oktoba 11 mwaka 2018 kimeingizwa kwenye mtaala wa somo la historia kwenye topic isemayo US Democracy and Participation. Sasa nikwambie kitu kimoja. Tanzania bana, kumekuwa na wasanii wengi sana ambao wanafanya vitu vikubwa sana. Ukiangalia Marekani wenzetu wakiona kina kitu ambacho kimezungumzwa na kikaa kina impact kwa jamii, wanakichukua na kiingiza kwenye mitaala ya elimu. Sasa imagine msanii tuseme kama Tanzania Faridi Kubanda, Fid Q ama Alikiba ama Diamond ama Harmonize anaingizwa kwenye vitabu vya historia, watoto wanakuwa wanajifunza pale darasani. Nadhani kitu itakuwa vipi? Naamini sana itasaidia sana. Msanii na mtoto mwanafunzi anamuona msanii wake ambaye anampenda kwenye somo husika, kwa mfano kama historia, inakuwa kidogo inakuwa ni nzuri sana. So tunasubiria labda watu historia ambao watu wamefariki, watu wamefanyaje, ndio inaingiza kwenye historia. Kusema kweli, kama kuna kitu ambacho kina umsingi ama kinaleta impact kwa wakati husika, inawezekana na sisi tukafanya hichi kitu. So vibaya kuiga vitu vizuri, ukasema kwamba kuna story fulani ambayo inaenda vizuri kwa wakati huo, ikiingizwa kwenye mitaala na watu wakaweza kujifunza. So kuanzia sasa hivi mwanetu Kanye West atakuwa anapatikana kwenye somo la historia. So Tanzania, lakini hiyo ni Marekani. Kwa wanafunzi wa Marekani sasa hivi watakuwa wanajifunza kwenye somo la historia mambo ambayo yanamhusu mwanetu Kanye West kutokana na kile ambacho walikizungumza na Rais Donald Trump mwaka 2018. So kesi hapa ilikuwa ni Kasi Entertainment. Inangu natoka Vigalax 96, nimekusogezea story kutokea Bongo Tanzania pamoja na nje. So utakuwa ni utaratibu wa siku zote, tunakusogezea Tanzania pamoja na nje ya nchi ili uweze kupata kote kote. Yaani inawezekana tumekusogezea story kutoka Tanzania alafu kule pembeni tukakuacha. No, tunakusogeza nje pamoja na Tanzania ili uweze kubalance mambo yaende vizuri. Yo, so kesi tukutane tena wakati mwingine pale ambapo tutakuwa tunadondosha mzigo mwingine. So make sure na connect au una subscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. Dondoka na YouTube pamoja na Instagram the same tunatumia kama Kasi Media. Mimi na sign out. I'm out.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.